Wakaambia tulieni mpaka idadi ya ndugu zenu mtakaouawa kama ninyi itakapokamilika. Alafu atakuja nayo, ipo kwa muda mfupi ujao, itakuwa imeshakamilika. Kwa hiyo hapa kuna hesabu, just a matter of time. Najua Mungu akisema muda mfupi, unaweza akisema zimebaki kama siku mbili tutarudi. Siku mbili, siku moja yake ni miaka elfu. Akisema bado siku mbili, inaweza kuwa miaka elfu. Mnamuona huyu atarudi. Sema bado muda mchache nitakapouawa kama ninyi mlivyouawa, then hukumu yangu itakuja juu yenu. Subiri mpaka hesabu ikamilike, mpaka hesabu ikamilike. Haleluya! Kwa hiyo inaonekana wao watu walikuwa conscious, ndio? 13 Ufunuo mstari wa 6. Nataka tuone hawa watu kule mbinguni bado they are conscious, ndugu zetu ambao wametangulia na wako mbinguni, they are still conscious, bado wanaelewa kinachoendelea. Na ndio maana Biblia inasema angalia mashahidi wengi wanaotuzunguka ni wengi.
13 mstari wa 6, akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake, maskani yao nao wakaao mbinguni.
Akawa wapi? Juu, akawatukana. Na maana wale walikuwa wanaelewa, walikuwa wanasikia jamaa anavyobweka huko chini, anavyowatukana, lakini hawakurudisha, walinyamaza, sababu ilikuwa si kazi yao kulipa kisasi. Bwana asifiwe. Waibrania 12:23.
Waebrania
12:23. Haipo.
mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza
walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote
walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote
na roho za watu wenye haki waliokamilika
na roho za watu wenye haki waliokamilika. Unaona hao wako wapi?
mbinguni.
Wametangulia. Bwana asifiwe sana. Hao walioandikwa kwenye kitabu. Unajua unaweza kuwa unakwenda mtu kanisani hapo ana maisha yake anaenda ovyo ovyo au anazungumza maneno ovyo ovyo, lakini unaona anaendelea kubarikiwa. Mbona huyo mtu anazungumza ovyo lakini anabarikiwa? Jina lake limeandikwa wapi? Jina lake, haleluya, limeandikwa wapi? Unajua jana karibu na asubuhi nilishangaa nikakuta kumeandikwa mahali alafu kuna orodha kubwa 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 ya majina. Sasa kuna watu tulikuwa nao tunatembea ambao ni kwamba tumekaa pamoja tunashiriki mambo yetu. Alafu nikaanza kuangalia majina yale kwenye kile kitabu, natafuta majina yao, wakina fulani wako wapi? Mbona sioni majina yao? Kile nikifungua ukurasa huu hawapo, kile nikifungua hapo hawapo, kile ukurasa. Sasa mwisho nilipoona siwaoni pale majina yao, mpaka Roho akamwambia sasa, na yule jamaa tulikuwa naye anasema usife moyo, endelea kuangalia, kitabu chenyewe ni kubwa hili, fungua tena ukurasa tuangalie kwa nyuma hapa. Lakini sasa mbona siwaoni majina yao? Mwambie jirani yako, yako majina. Sasa kule anazungumza majina ya wale waliokwisha kuandikwa kule, wako pale and they are still conscious. Mwambie jirani yako bado wana ufahamu. Amen. Mwambie jirani yako bado wana ufahamu. Ndio maana tunatia mkazo kwamba pamoja na mambo yote tulionayo, lakini to make sure tunakwenda sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu majina yetu imeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Amen. Lakini kwenye ile ya Wakorintho wa pili 5 mstari wa 8. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 8.
Biblia inasema, lakini tuna moyo mkuu, nasi tunaona ni afadhali kutokuwemo katika mwili na kukaa pamoja na Bwana. Kwa hiyo tena, ikiwa tupo hapa au ikiwa hatupo hapa, twajitahidi kumpendeza yeye.
Yes.
Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee malipo ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, yawe ni mema au mabaya.
Yes. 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 Yes.
Yes, yote atafichwa